Baada ya mvutano wa muda mrefu, hatimaye mchezaji wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kuwatumikia wanajangwani. Baada ya GSM kurejea kama wadhamini ndani ya klabu hiyo, imeelezwa kuwa kiungo huyo amekubali kusaini mkataba. Habari njema kwa Papy Tshishimbi ni kwamba kilichopelekea asaini mkataba mpya ndani ya klabu ya Yanga ni nyumba aliyoahidiwa na kampuni ya GSM. GSM waliahidi kumpa nyumba ya kuishi Papy Tshishimbi, na nyumba hiyo imeonekana iko katika hatua za mwisho kukamilika. Hivyo Tshishimbi ameamua kusaini mkataba mpya baada ya kuona nyumba aliyoahidiwa iko mbioni kukamilika. Hii ndiyo nyumba ambayo Papy Tshishimbi atakabidhiwa baada ya kukamilika, ambayo ni sehemu ya makubaliano ya mkataba wake aliyosaini ndani ya klabu ya Yanga.